Huyu mtu achukue tahadhari, ole wake asije akatambua ya kwamba Allah tabaraka wa taala hawezi kumwandikia dhambi, hawezi kumwadhibu kwa sababu tu yeye yupo katika utani na jamaa zake, yupo katika utani na watu wake. Lazimiana na ukweli katika nyakati zote, katika wakati wa utani, katika wakati wa ukweli. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa vipi katika utani wake? Sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapofanya utani na masahaba zake, alikuwa hazungumzi, alikuwa hafanyi isipokuwa kile ambacho ni cha kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam taban alikuwa akitania masahaba zake na alikuwa akipenda utani katika baadhi ya wakati, na hivyo ndivyo ilivyo Uislamu unaelekeza. Si kila wakati unakuwa abusa alwajhi, uso umekunjamana, huna furaha na ndugu zako, huna maneno mazuri ya kuwafurahisha jamaa zako, watakukimbia hao. Hata kama wewe utakuwa ni dai, watakukimbia. Wakati wote wewe ni jada serious, huna utani. Fanya utani na watu zako na watu wako, lakini zingatia katika utani ambao utakuwa unaufanya, hakikisha ya kwamba unachunga haki za Allah tabaraka wa taala, unachunga haki za kimazungumzo. Usiseme isipokuwa yale ambayo ni ya kweli, usifanye isipokuwa yale ambayo ni ya kweli. Mtume alayhi salatu wassalam anajiwa na mtu mmoja, anamwambia, ewe Mtume wa Allah, naomba mimi unipe ngamia wako, unibebe katika ngamia wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nitakubeba kwa kupitia mtoto wa ngamia, nitakupa mtoto wa ngamia, huyo ndiye atakaye kubeba. Akastaajabu yule mtu, ni vipi mimi ataweza kunibeba mtoto wa ngamia? Atafanya nini kwangu mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia, wa hal taridu al-iblu illa nuqa, huyo ngamia unayemzungumzia wewe pia naye ana mama yake, pia naye ana baba yake, naye amezaliwa hivyo hivyo, ni mtoto. Ukisema mimi nina bibi yangu, bibi yako pia ni mtoto kwa mama yake, bibi yako pia naye ni mtoto kwa baba yake. Kwako wewe ni bibi yako, lakini kwa mzazi wake ni mtoto. Mtume alayhi salatu wassalam akataka kumfanyia utani huyu sahaba ama huyu mtu kwa kumwambia nitakupa mtoto wa ngamia. Na ni kweli kabisa kwamba ngamia ni mtoto kwa yule ambaye amemzaa, hata kama atakuwa na umri mkubwa kiasi gani.